Na mtazamaji wa Star Religion na Star TV, karibu sana kama unajiunga na sisi, kipindi kichopo hewani ni Nyuma ya Kibweta, na kama unavyoona hapa ni washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato kutoka South Nyanza Conference wanatoka sasa katika malango ya kanisa hili la Waadventista Sabato Shamaliwa. Lengo kuu ilikuwa ni semina za idara ya mziki kanisani ambazo zilikuwa zikifanyika hapa, na hapa ndipo hitimisho la siku 7. Alikuwa amekita timu hapa takriban mwa siku 7, na unavyotazama hawa wote ni baadhi ya waimbaji tu ambao walikuwa hapa, na ukitazama hapa nitatamani kuongea tu na miongoni mwa ase bwana, unaitwa nani?
Naitwa Suleiman Daudi Paulo.
Pengine wewe umefuraha yako nini hasa katika semina hizi za idara ya mziki?
Semina ya leo nimeipenda kwa juma lote la hii wiki nzima ya siku 7. Kwa kweli tumejifunza vitu vingi. Ni kushukuru sana mtu wa idara ya mawasiliano, maana tumebarikiwa sana. Tumeona jinsi gani mziki unavyozidi kupea juu. Tunaona ni jinsi gani tulivyofundishwa na watu wa Mungu jinsi ya kutotumia midundo ambayo haimtukuzi Mungu. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa uwepo wetu wote wa siku hii ya leo tumeweza kuiona. Kwa hiyo tu kila mwanakwaya aliyetoka hapa katika hili eneo la Shamaliwa ataenda kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo nikuombe na nikushukuru kwa hili tangazo lote, ili juma lote tumeweza kubarikiwa kwa kweli.
Asante sana. Na mtazamaji, hivyo ndivyo wanazungumzia tu kuhusu kwamba swala la midundo makanisani ndilo ambalo limetiwa mkazo sana hapa, kwamba waimbaji waende wakafanye marekebisho ya uimbaji wao, ile midundo pum pu pu ndio ambao wanaenda kuifanyia marekebisho. Naam, na nitapata mapumziko mafupi kwa sababu sasa hapa wanaondoka waimbaji kwenda kupata chakula, lakini mara baada ya hapo kurudi tutakuja tuongee mengi zaidi na baadhi ya waimbaji. Kumbuka tu mimi naitwa Yohana Benjamin, mwandaji wa kipindi hiki cha Nyuma ya Kibweta, na mengi tutayaona hapa kutoka Shamaliwa, na utaona waimbaji wanavyoimba kwa sasa ambavyo ni utofauti kabisa na makanisa mengine ama kanisa hili la Adventista Sabato wanavyoimba. Karibu sana, mimi naitwa Yohana Benjamin, usibanduke katika runinga yako, kuwa pamoja na sisi. Hebu geuka hapa, tugeuka, geuka hapa wakuone. Wanakuita nani?
Wananiita Mrs. Kasubi.
Umebarikiwa nini na mikutano hii ya semina ya muziki?
Nimebarikiwa na mafundisho ya mziki kwamba tuache midundo. Midundo inamtukuza shetani, lakini mkiimba kwa utukufu wa Mungu mnaenda mbele.
Unaondoka na kipi hasa ambacho mtaenda kufanya cha tofauti kama waimbaji wa Nyakato?
Kuacha midundo.
Kuacha midundo.
Tuimbe kwa sifa za Mungu.
Mtaacha?
Tutaacha.
Wataacha mtazamaji?
Yes.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Mary David.
Wewe umejifunza nini hasa hapa unachokiona cha tofauti katika kwaya?
Ukweli nimejifunza vitu vingi. Na hasa tumejifunza kuachana na ile midundo. Maana yake tumeambiwa kwamba ile muziki ambao unaangusha ukuta ni ule ambaye unaendana na maagizo ya Mungu. Lakini pia ni muziki ambayo unafuata neno la Mungu.
Ukiachana na midundo sasa kuna nini kingine mlichojifunza?
Tumejifunza vitu vingi hasa utengenezaji wa mambo ya kiroho, kwa sababu sio kwamba ni hapa tu, tumeambiwa hadi nyumbani tuachane kabisa na mambo ya hiyo miziki. Kwa hiyo tuweze kuenenda na ule muziki wa Kiadventista ambao unatakiwa.
Asante sana mtazamaji. Yes, tumerejea tena mtazamaji, karibu tena kama unajiunga na sisi, hujachelewa bado. Kipindi kichopo kwa hewa ni Nyuma ya Kibweta, na bado tuko hapa katika kanisa la Waadventista Sabato Shamaliwa, na si kanisa tu moja, ni miongoni mwa makanisa South Nyanza Conference ambayo yamekusanyika hapa. Waimbaji wa mitaa, kila mtaa alikuwa anachukua kwaya mbili mbili zinakuja hapa kupata semina ya mziki ama uimbaji ambao unatakiwa uimbwe katika kanisa hili la Waadventista Sabato. Sasa tunaenda kuongea na baadhi ya waimbaji ambao walikuwa wamehudhuria katika semina hizi za takriban mwa siku 7. Watatujuza kwa ufupi tu kwamba wao walikuwa wanaongea nini, wanafundishwa nini na wameondoka na kitu gani hasa, na upate japo kidogo tu ujifunze namna gani ya uimbaji bora wa kanisa la Waadventista Sabato kwa muda huu hadi kuendelea. Karibu sana. Nitaanza na mama hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Josephine Kaoya.
Wewe. Kanisa gani?
Nyakato.
Miongoni mwa kwaya ambayo imeimba vizuri sana na ikasifiwa sana, mlimba wimbo mmoja wa Ninajua. Pengine sifa hiyo mmeibebaje nyewe kama waimbaji?
Kwa kweli hatujaibeba sisi kama sisi. Sifa inarudi kwa Mungu. Kwa sababu sisi tumeimba tu na tukujua kitatokea nini, lakini sifa zote ni za Mungu.
Na pengine sasa mnaondoka hapa kanisani, mmejifunza takriban masiku 6 hivi. Mnaenda kufundisha wengine. Sasa nyie kama wawakilishi wa mtaa, mnaenda kuwafundisha nini hasa, endapo hata kimoja kwa faida ya mtazamaji?
Nimejifunza sana. Kuna madarasa ambayo yalikuwepo wanatugawanya, kuna namna ya kutunga nyimbo. Nimejifunza sana kwa watungaji wengi kwamba nyimbo unapasa uwe na topic fulani, lakini pale ukianza kuna kama swali tena na jibu, ambacho kweli mimi nilikuwa sikijui. Nimejifunza hapa. Alafu kwenye upigaji wa vyombo kwamba vyombo vinapaswa viwe vimetulia. Alafu kingine kwenye kuna kama kwenye sehemu ya wito, we ni mpiga kinanda, sio vizuri huo unapiga sauti ya juu, lakini mtu au anaomba au anaita wito, ukaweke chini. Kama mna piano, mna na gitaa, mna nani, yani vinapigwaje, muvibalance vizuri, visiwe juu, alafu kupitia hivyo vyombo mtu asikie tu Mungu yupo. Nimejifunza sana hicho kitu, nimekipenda sana, nimekielewa.
Asante sana. Bwana mkubwa hapo unaitwa nani?
Mimi naitwa Sabato Biseko, ni mwalimu wa kwaya ya Nyakato, lakini pia ni mratibu wa muziki wa kanisa la Nyakato.
Okay, na tukiangalia sasa hivi uimbaji wa sasa, tukiondoa jambo la kiki, maana imekuwa ni kama wimbo wa taifa, wanazungumzia swala la kiki ki, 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 ki. Jambo gani jingine ambalo mmejifunza kutoka hapa?
Okay, jambo tulilojifunza kwa kweli tulifika mbali kwa kiki ambazo pengine hazikuwa zinamtukuza Mungu. Na ndio ilikuwa kauli mbiu kubwa katika kongamano letu, na tumejifunza kwa kweli. Tunashukuru wakufunzi wamejitahidi sana na tumeelewa kisichotakiwa na kinachotakiwa ni nini. Kwa hiyo tunapoenda nyumbani tunaenda kufanya matengenezo.
Na nini hasa cha zaidi ambacho mmekiona kwa wachungaji hawa? Wengine wametoka Kenya wamekuja kuwafundisha katika jambo la uimbaji.
Ambacho tumekiona, tumeona jinsi ambavyo kwa mfano sauti zinapokuwa juu za waimbaji, kumbe zina athari katika masikio, yani zina athari katika afya zetu. Kwa hiyo kwa namna hiyo tukajifunza kwamba kumbe mnapokuwa mnaimba mnatakiwa sauti ziwe nomo kidogo, ili kusudi kwamba watu wapokee yale maneno na ule ujumbe kuliko kuwaumiza masikio. Tumejifunza vitu hivyo. Tumejifunza madhara ya kuimba kwa kutumia koromeo, kiasi kwamba kumbe tunapotumia makoromeo badala ya kutoa sauti huku kifuani, tunajikuta kwamba tuna madhara katika makoromeo yetu. Kwa hiyo baadaye tunaweza tukapata madhara pia.
Na vipi katika uimbaji, nimeona nyimbo za Kristo zinavyoimbwa, kumbe watu kuna mazoea fulani walikuwa wameyazoea, kumbe ana utofauti. Unaweza kutuonyesha hata kidogo tujue kwamba uimbaji sasa hivi wa nyimbo za Kristo unatakiwa waimbe hivi?
Kimsingi nyimbo za Kristo zimeandikwa. Waliozitunga mwaka 1870 na 50 walishakufa. Sasa kwa namna hiyo waliziandika, na walipoziandika zipo vielelezo vyao. Sasa hivyo ndivyo tunapaswa tuvitumie, na ndivyo watu waliofundisha habari za nyimbo za Kristo wamesisitiza sana.
Kuna nyimbo ambazo unazikuta katika vitabu vyetu zinaimbwa tofauti, na yamekuwa mazoea kwa sababu mtu anakuwa anakuta nyimbo zinaimbwa hivyo hivyo, sasa anafikiri ndivyo zinavyoimbwa, lakini tumeshauriwa sana wataalamu kufundisha swala la nyimbo hizi ili kusudi ziweze kufahamika vizuri makanisani.
Na vipi katika uimbaji kwamba watu walikuwa wanaimba kuimba wimbo ule namba 12 msifu Mungu kwenye huduma kuu, wanapomkaribisha, nimeambiwa kwamba hawaruhusiwi kukatisha ule wimbo ni mpaka wamalize, na wale watu wengine wamepiga magoti. Imekaaje hiyo?
Yani maana yake ilikuwa ni kwamba si wimbo tu namba 12, lakini ni nyimbo zote zinazoimbwa katika ibada hazitakiwi kukatizwa na chochote, maana tayari ni ibada.
Yaani kwa mfano anaimba jamani, imbe, subirini kidogo, subirini kidogo, hiyo ndio.
Hiyo ndio imekatazwa. Yaani unapokuwa umeanza wimbo tayari umeanza ibada. Kwa hiyo ni mchakato huo, acha ufike mwisho, au kama ni kumaliza basi umalize huo kwa utaratibu ili kitu kingine kifuate, lakini sio kitu kingine kija kikatisha katikati, kukatisha ule wimbo unakuwa umeharibu ibada tayari.
Basi neno la mwisho kwa mtazamaji hapa.
Mimi na shukuru sana, ila nasihi tu kwamba kwanza nashukuru kwa kongamano hili, lakini nawasihi tu watu tujifunze nyimbo hizi za Kristo katika makanisa yetu, na licha ya hiyo lakini tujifunze, watu waingie darasani wapate vitu kichwani ili kusudi nyimbo hizi ziimbwe kwa usahihi wake. Hiyo ndio nawasihi tu watazamaji na wasikilizaji wetu wanaotutazama, lakini pia wanaotusikiliza.
Asante sana dada, neno la mwisho kwa mtazamaji unamwambia nini?
Mtazamaji, mimi ujumbe wangu ni kwamba tumeitwa kumtumika, na muda ambao tulionao, mi ambacho nimejifunza sana, tumeguswa na mwimbaji mmoja wa kwaya ya Nundu ambayo hauongei lakini anaimba, hana sauti. Je, wewe ambao umepewa sauti umeitumiaje? Kama yeye anaweza kwa yani udhaifu wake huo kwamba hawezi kutumia sauti yake kama sisi, lakini anaimba. Hebu wewe ambaye umekaa huko na sauti unayo Mungu amekupa, nyanyuka uje tumuimbie Yesu, muda tuna mchache.
Asante sana. Njooni tumwimbie Mungu kwa zaburi na sifa, ndilo neno analokamilisha hawa waimbaji wa Nyakato. Jamani, asanteni sana, mnaweza mkarudi tu sasa mkakaa. Asante sana mtazamaji. Sasa hebu tuende tukaone kidogo tu ndani ya Kibweta kuna nini leo, kwa semina fupi tu ambayo imeelekezwa na sisi tujifunze kidogo ambacho kilichopo hapa kwa siku hii ya leo. Kumbuka hii ni Star Religion, lakini pia kumbuka kutufuatilia katika YouTube zetu za Star Religion, lakini pia Matendo Media, utakuta vyema kabisa. Naitwa Yohana Benjamin, karibu kuwa pamoja na sisi.
Hizi zinafuata nini? Na sheria mmepewa nyingi sana. Na namba tatu, nyimbo hizi zinaongozana na vita. Andika hiyo, zinaongozana na vita. Lakini kabla sijasema ya nne, wacha niwaulize tu swali. Je, muziki wako inakusaidia kushinda vita dhidi ya dhambi ama inachangia wewe kushindwa na kumilikiwa na shetani? Haya, hoja ya nne, muziki uvunjao ukuta, mnataka kuisikia? Inakamilisha ushindi.
Na ni hivyo tu, tumemaliza. Inakamilisha nini? It accomplishes an overthrow. Yaani itakuwa na ushindi. Sio muziki imeshindwa shindwa, yaani muziki hapo, kama muziki wako itakuwa pale penye watu wataimba nyimbo za sifa na shangwe baada ya kushinda mnyama na alama yake, wimbo huo itakuwa imevunja kuta kubwa. Baada ya kelele ya tarumbeta, Biblia inasema ile fungu daktari alisoma, sasa enda aya ya 20, bado tuko Yoshua 6. Biblia inasema baada ya makelele na tarumbeta, ule ukuta wa mji ukaanguka aje kabisa. Na niwaulize tena, je, kuta za Yeriko zinazoashiria dhambi, je, imevunjika maishani mwako? Je, kuta za dhambi bado zimesimama nyumbani mwako? Je, kuta hizi bado zimesimama mioyoni mwako ama zimevunjwa? Je, umesikia sauti ya tarumbeta? Je, umeshuku Bwana ako karibu na sauti ya panda yake iko karibu kuangusha kuta zote za hizi dunia? Na Yesu atakapokuja, dhambi yote, hizi vitu unaona za kifahari ziko karibu kuangushwa. Kama vile watu hawa baada ya hizo milio ya panda waliingia pale mjini wakauteka. Mimi nakuuliza Mwadventista, je, umesikia sauti nyingine kutoka mbinguni? Je, umesikia sauti ya malaika watatu wakisema, tokeni Babiloni, msishiriki dhambi zake na msipokee mapigo yake? Je, nakuuliza, umeona mifumo ya dunia ya Babiloni ikianguka?
Alafu nifanyie comment chache. Resolutions zilizotolewa hasa nimekuta mchungaji Tobe pamoja na mchungaji John wanazisoma na nimepewa kopi pale. Nimependekeza au sikuagiza kwa Mwalimu Manyoni kama mkurugenzi wa shughuli hizi kuchukua resolutions hizi na kuzichambua kwenye kamati yake ya muziki ya conference na kisha kuleta mezani kwetu ili tuweze kuzipitisha kama maazimio ya conference nzima na yaanze kufanyiwa kazi kimsingi. Hatuwezi tukakaa hapa juma zima tunajifunza tunadondoa bila kutoka na kitu cha kuazimia. Hiyo ni kuto kumfanyia Yesu haki katika utendaji wa kazi. Sasa kwa mujibu wa tasnia ya music, timu nzima atairevive ya kamati ya muziki ya conference wayapitie maazimio moja baada ya nyingine, na tutasonga nayo mbele kuyaangalia na kuyasimamia mwenendo wake ili tuweze kuona tunatokezea wapi. Tutakapokuja tena katika mikutano kama hii, hatutaacha kujua mahali tulikotoka, mahali tulipo na tuelekee wapi. Na Bwana Yesu asifiwe. Na kwa namna hiyo basi ninakwenda kuamini ya kwamba mikutano hii haikuwa lele mama, ilikuwa mikutano makini, imeelekezwa na nimekuwa nikifuatilia kila siku na taratibu zake nimekuwa nikizifuatilia. Bila shaka tumetoka mahali fulani na tutakuwa tumefika mahali fulani. Mwenendo wa wapigaji muziki, wa vyombo na matumizi mengine yatakwenda kuongezeka utaalamu wake baada ya juma hili. Na Bwana awabariki sana. Niwatakie baraka za Bwana, uongozi bora, usimamizi sahihi wa tulichojifunza kama Kristo alivyoshahidi. Huwezi ukafanya kitu ambacho ulikuwa unakifanya zamani na umefundishwa kwamba hakifai ukaendelea nacho. Hiyo ni aina fulani ya kutaka kujivunia laana. Tutaendelea na makongamano ya muziki, hatutaacha, kama vile tunavyoendelea na makambi ya kila mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wenzangu, mnajua tunaenda makambi kila mwaka na watu hawajawahi kuacha dhambi na tunaendelea tu. Na makongamano ya muziki vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaendelea hivi hivi, tutawaiteni sasa, sio Shamaliwa tena, maana yawezekana watu wakawa Choka na mahali pamoja, tutafute mahali pengine, tuendelee na tutaendelea na Bwana wetu atatukuzwa. Labda nitangaze ya kwamba kwa kusema haya mikutano imefungwa. Ninaitwa Mchungaji Beatus Grayson Mlozi, mwenyekiti wa jimbo la Nyanza Kusini. Juma hili tumekuwa na mikutano mikubwa katika maeneo ya Shamaliwa, hususan kwaya nyingi zilizotoka katika kona mbalimbali za jimbo la Nyanza Kusini wamekuwepo hapa. Waalimu, wakufunzi mbalimbali tumekuwa nao katika juma hili. Kwa kweli mambo mengi yamefundishwa, na kwa kweli kupitia kwa maazimio tuliyokwisha kuyapata na kuyapendekeza, tunatamani mambo haya yaweze kufuatwa hatua moja kwenda nyingine. Wakufunzi waliofundisha hapa wameelekeza muziki wa Kiadventista ambao unatazamiwa kuweza kutumika katika makanisa yetu na mahali pengine. Na kwa namna hiyo tunapendekeza na tunasihi watu waweze kutumia miongozo iliyoainishwa mahali hapa kama sehemu ya kufanya kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu katika makanisa yao. Bila shaka watu watabarikiwa. Wito wangu kwa viongozi, wachungaji, walimu wa kwaya ambao wamepitia katika mafunzo haya, ni vema sana kuchukua mambo haya katika uaminifu wa hali ya juu na kuyafanyia kazi. Inatia huruma na inatia huzuni. Mikutano kama hii mikubwa imegharimiwa fedha nyingi, wakufunzi kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi wametoa maelekezo, halafu watu hawafuati hatua zilizoainishwa. Kwa kweli ni vizuri kufuatia jambo hili tangia moja mpaka mwisho.
Basi jamani, nawasalimu tena kwa majina, naitwa Andrew Owino. Au Watanzania wanapenda kunitambulisha kama engineer au mhandisi kutoka kule Kenya, lakini mafundisho ya muziki mimi nayapenda sana. Nilikuja hapa Tanzania kuwatia moyo maneno ya muziki haswa ya kanisa. Kumekuwa na changamoto kubwa sana, sio tu kwa muziki ambao unachezwa kanisani, lakini hata yale ambayo tunayasikia nyumbani mwetu kwenye iPods zetu, kama tuko na televisheni nyumbani. Nimefundisha mambo ya kuhusu akili, ubongo na muziki, afya yetu na muziki, filosofia ya muziki ambayo itakusaidia wewe uwe mtu ambaye anaweza jitegemea kiakili, maana siku hizi za mwisho shetani ameingilia muziki, ndio maana kuna miziki nyingi sana ya kidunia, lakini kama kanisa tunasisitiza ya kwamba kuwe na sheria na kanuni ambazo zinatoa muziki ambayo inasaidia sio tu wanaoisikia, lakini pia inasaidia yule ambaye anaimba. Kwa msingi mimi nimeguswa sana na wana Nyanza, South Nyanza Conference kwa ajili kwanza ya viongozi. Unajua mapasta walikuwa hapa wa kila mitaa. Mimi nimeshukuru sana watu wamefanya kambi hapa, wametoka mbali. Hiyo ni kujinyima kubwa sana. Mungu atawabariki kwa ajili ya sehemu hii, na niwahakikisheni vitu ambavyo tumefundisha hapa, mkienda kanisani muvirudie rudie, muvifanyie kazi, muanze kuona step ya kwanza ya kufanya kubadilisha miziki yenu. Lakini kwa siku ya leo mimi natazamia ya kwamba wengi, nimeona watu wameanza kutengeneza groups, WhatsApp group ya kujifundishana kucheza ala ya muziki, WhatsApp group ya kujifunza jinsi ya uongozi wa kwaya, kufanya composition na maneno kama hayo. Na sisi tumeacha materials hapa kwenu ya kusoma. Kama kuna wengine wanaweza hitaji, tumewacha contacts zetu, mnaweza tufikia tuendelee kuwasiliana. Lakini kwa ya muhimu ni tumsubirie Yesu tukimfanyia kazi. Ningependa kuwatia moyo waimbaji wote, uimbaji unahitajika sasa hivi. Mimi pia nilikuwa nachukua sehemu ya ujumbe kuu wa siku. Ujumbe wa mwisho ni tumsubirie Yesu ambaye atakuja kwa sauti ya panda, na siku moja sisi kama waimbaji tutaungana na kwaya ya mbinguni. Mungu awabariki na Mungu aibariki kanisa na nchi yote ya Tanzania.
Mtu anaweza kujuaje kwamba huu ndio mziki sahihi?
Basi mtu atajuaje huu ndio muziki sahihi? Kwanza swali hilo linahitaji kwanza uende kwenye mafundisho kama yale ambayo tumeenda leo, lakini kwa urahisi tuliambia ya kwamba muziki lazima iwe na maana, iwe inakuinua, Iwe ni muziki ambayo inakusogeza mbele, I mean, inakusongeza mbele ya Mungu, sio muziki ambayo ni kimwili. Tukaona ya kwamba muziki ambayo inazungumzia kiroho ama inakuhuisha kiroho na inakuhuisha kiakili ndio mzuri. Muziki ambayo inakufanya tu mwili wako utake kucheza, hiyo muziki itakuathiri kwa njia nyingi. Na pia kwangu mimi napenda kuangalia zile zinaitwa masafa. Muziki ikiwa na masafa za chini sana, yani iko na bass tu na pigo tu, hiyo muziki itakuathiri akili na mambo mengine ambayo tumesoma kwenye semina. Kitabu nimekiacha hapa, labda utakitumia kukifuatilia ujuaje muziki ni mzuri au ni mbaya. Asanteni.
Kwa majina naitwa Sofia Michael Kuyenga, ni mkufunzi mmojawapo ambao tulipata bahati ya pekee katika kanisa la Shamariwa. Wamekusanya vijana, wazee, waimbaji kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kujifunza mambo mengi kuhusu mziki. Kwa kweli imekuwa changamoto kwa watu mbalimbali kutokuweza kujua namna gani watumie chombo walichobarikiwa nacho kwa kuanza na sauti. Kwa hiyo tulipata bahati ya kujifunza namna ya kutumia sauti zetu, namna ya kuboresha sauti zetu, namna ya kuweza kutumia sauti zetu kwa kumsifu Mungu. Hatukumalizia hapo, tuliendelea pia na habari za vinanda, kinanda, vyombo mbalimbali, gitaa na hata namna ya kuweza kuzigusa, wakati gani wa kugusa. Imekuwa changamoto sana kwa watu wengi kwa sababu inaonekana wengi hawana ujuzi wa mziki, na kwa kuwa hawana ujuzi wa mziki hawajui waanze wapi. Katika kipindi hiki na hii mkutano wetu ulikuwa mzuri sana, ulitufundisha ya kwamba kumbe tuna uwezo wa kujifunza, inabidi tu tuongeze ustadi na bidii, lakini na maombi juu yake ili tuweze tukasogea. Inabidi haya mambo kama note na kanuni za mziki zingepaswa zizingatiwe tunapokuwa tunaendelea kutengeneza mziki wetu maeneo mbalimbali. Kitu cha kwanza tuliosisitiza ni kwamba inabidi tusimame katika misingi yetu kama Waadventista wa Sabato, kukiri na kumtangaza Bwana kwa falsafa zetu za Kiadventista, lakini vile vile kuweza kutangaza Bwana kwa kutumia vyombo alivyotupatia, kwa kuzipiga kwa namna sahihi. Kwa kweli tunahitaji mabadiliko katika nchi yetu, katika dunia yetu, kokote tunakoenda. Tunapokuwa tunapata fursa kama hizi, tunafurahi kwa sababu tunajua kuna mpango maalum ambao Mungu analo kwa ajili ya kanisa letu. Na nashukuru na mimi nimekuwa mmoja wapo kuweza kushiriki kutoa kile nilichobarikiwa nacho, na najua tutakuwepo na mabadiliko makubwa mwaka huu, na tunatamani sana tuendelee katika kutiana moyo kwa sababu Mungu atatuwezesha kuvuka na kutengeneza muziki ulio bora maishani na huko mbeleni katika siku zijazo. Muziki wa Kiadventista Sabato una misingi ndani yake. Dada Ellen White amevuviwa na Mungu katika kueleza zaidi muziki ambao haufai. Ameongelea sana habari za muziki ulio na mdundo mzito unaofanya usisimuka mwili. Na unapokuwa unasisimuka mwili, unaweza ukasema sijui muziki huo ukoje. Lakini unapokuwa ukisikiliza wimbo fulani, kama haichukui nafasi kubwa ya kumuinua Mungu na kufanya wewe utafakari Mungu zaidi au uje karibu na Mungu, na zaidi ya hiyo inakufanya mwili uanze kuitikia, kuna kasoro kwenye hiyo wimbo. Hatimaye kama ukiweza kuongeza ustadi zaidi katika kujifunza vyombo gani vinapigwa kwa au ala gani zinapigwa kwa style tofauti tofauti. Tulijifunza pia hiyo ndani ya wiki hii kwamba kumbe kuna style zingine tunazozipiga kama kwenye kinanda ambazo zimeandikwa wazi kwamba labda ni reggae, ni pop, ziko kwenye jamii ya pop, ziko kwenye jamii ya style, ya country, ziko jamii ya ballad. Hizo ni aina mbalimbali na makusudi yake. Kwa hiyo ukisikiliza kwa kifupi wimbo ambao unavutia mwili zaidi, unakufanya wewe ujaribu Kuenda na mwili wako zaidi kuliko na moyo, ule wimbo unaweza ukaleta, unaweza ukauliza swali, yawezekana sio ya kwetu. Mungu anataka tumwabudu kwa heshima, kwa kumtukuza na sio kwa kutukuza miili yetu na kufurahia na kuburudika tu wenyewe. Naamini kwamba muziki utatufikisha mbali tunapotumia kwa usahihi, na utamuinua Mungu katika kumtukuza, lakini utainua tu hata wale wenye njaa neno la Mungu na kumfahamu zaidi. Nashukuru.
Kwa majina naitwa Simoni Peter Kilulu, ni mwalimu wa kwaya ya kanisa la Bariadi, mtaa wa Ntuzu. Katika kongamano hili la Shamaliwa nilichojifunza ni kitu kikubwa sana. Kuna kitu kinaitwa moviti, kwamba unapokuwa unatunga nyimbo zako kama mwalimu, unatakiwa uzingatie kitu kinaitwa moviti, chanzo cha wimbo wako. Hiki kinaweza kukusaidia kupata maneno mengine. Lakini kikubwa nilichojifunza kama mwalimu, unapaswa kuwa makini na kumtanguliza Mungu katika utunzi wako wa nyimbo. Kwa hiyo kongamano hili limenileta karibu na Bwana na litanileta badiliko katika kwaya yangu, na Mungu awabariki sana wote waliohudhuria kongamano hili. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pendo Fadhili Mlende kutoka kanisa la Somanda, mtaa wa Somanda, wilaya ya Bariadi, mkoani Simiyu. Tangu mwanzo wa kongamano hili au mwanzo wa semina hizi tumeweza kujifunza mambo mengi, lakini kubwa zaidi ambalo nimeweza kujifunza zaidi hasa nikiwa kama kondakta wa kwaya Somanda na ni mwimbishaji wa nyimbo za Kristo kanisani kwangu. Nimejifunza kuhusu nyimbo za Kristo kwa washiriki. Kwa makanisa yetu mara nyingi hatuna ile desturi au tulikuwa hatujafahamu kwamba tunatakiwa tufanye nini au tuwafundishe vipi washiriki kanisani. Lakini nimejifunza namna ya kuimbisha vipindi vya nyimbo za Kristo kanisani, na pia nitakaporudi kanisani kwangu nitaweza kuwakilisha mada hizi ili hata washiriki ambao wako kanisani kwangu waweze kuelewa ni nini tunatakiwa kufanya makanisani ili kuendelea kumtukuza Mungu wa mbinguni zaidi. Bwana wabariki.
Kwa jina naitwa Samuel Julius, ni mwalimu wa kwaya ya Sauti ya Nyikani kutoka kanisa la Sima Bariadi mkoani Simiyu. Tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni, mwaka 2022 ametupatia kongamano zuri katika mkoa wa Mwanza, kanisa la Shamaliwa. Hivyo tumejifunza mambo mengi, tumekuwa na walimu mahiri ambao wametufundisha habari za kuacha machukizo mbele za Bwana. Pia mimi ni mpiga muziki, mpiga gitaa. Tumekuwa tukipiga lege ambazo zisizompendeza Mungu wetu wa mbinguni. Hivyo tumejifunza tuache kupiga lege, lakini local music hata midundo pia haipaswi kufanyika. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu wetu wa mbinguni kwa kutupatia mafunzo haya. Tutaendelea kujifunza, tuwapongeze tu viongozi wetu, tuendelee kuwaomba kutupatia nafasi nyingine na mafundisho zaidi ili tuweze endelee kumtukuza Mungu wetu kwa ubora kama Mungu alivyoagiza katika mafundisho yake makuu, neno lake la Biblia. Bwana wabariki. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Simon Saru Nyanda, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Nundu. Pia mimi ni mzee wa kanisa katika kanisa hilo la Nundu, lakini pia ni mwimbaji wa kwaya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake mkuu, ametuwezesha kufika kwenye kongamano hili la kwaya ambalo kwa kweli tumebarikiwa sana. Kitu ambacho tumebarikiwa kweli, mafundisho hapa yalikuwa yanatolewa vizuri, yalituonyesha kabisa kwamba kweli sisi waimbaji wa kanisa la Wasabato tulikuwa tumetanga mbali tukaingia kwenye miziki ya kidunia, lakini kwa neema ya Mungu kongamano hili limetusaidia sana, limeturejesha katika uimbaji ambao Mungu anauhitaji tutumie. Kwa hiyo sasa mimi nabarikiwa sana na ninaomba tu na kutoa wito kwa ndugu mtazamaji kwamba tunatakiwa turejee kwenye maandiko matakatifu. Uimbaji wetu urejee kwenye maandiko matakatifu. Upigaji wetu wa vyombo urejee katika maandiko matakatifu, maana tulijifunza Uimbaji una nguvu. Tuliona kule ukuta wa Yeriko ulioangushwa tu kwa watu kuzunguka na pia kupiga parapanda na kuimba, ukuta wa Yeriko ukaanguka. Kwa ni wasihi tu watu wa Mungu na ndugu mtazamaji, turejee kwenye uimbaji wa Kikristo wa kufuata kanuni na taratibu za neno la Mungu. Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Lameki Kasili Mashauri, ni mwenyekiti wa kwaya ya Sauti ya Nyikani kutoka Sima, lakini ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria kwenye kongamano hili la uimbaji. Nimejifunza mambo muhimu sana ambayo katika maisha yangu ya Ukristo sikuyajua, na hasa nikiwa kama mwimbaji, swala la upigaji wa vyombo. Kuna vitu ambavyo kanisa tumepotea, na hasa pale tunapokopi miziki kutoka duniani kuingiza kanisani. Kwa hiyo kupitia kongamano hili la uimbaji natoka nikiwa na mambo mengi mazuri ambayo yatanifanya nianze upya, na hasa katika swala la uimbaji na utumiaji hasa wa vyombo hivi vya mziki. Mungu atusaidie sana, na hasa kanisa tunakoelekea katika uhitimisho wa historia ya kufungwa kwa dunia. Kwa hiyo na mafundisho pia ambayo tumeyapata, wakufunzi wetu walikuwa vizuri, na hasa neno na ibada ya leo ni kweli imetubariki sana. Kwa ujumla mimi sina mengi ya kusema zaidi tu ya kwamba tunapotoka hapa tutakuwa na uimbaji ambao ni mpya wa kumsifu Mungu, na hasa katika uimbaji pamoja na vyombo pia. Mungu na atubariki sana.
Kwa majina naitwa Pendo Leonard, ni mwimbaji wa kwaya ya Kidinda, mtaa wa Kidinda, mkoani Simiyu. Binafsi mimi nimejifunza katika mikutano hii juu ya uimbaji. Nimefurahishwa sana na mafundisho yaliyotolewa na wachungaji. Tutakaporudi kwenye makanisa yetu, naamini tutayafanyia kazi kwa uzuri. Tutaenda kuboresha mahali tulipokosea. Tumejifunza, tumefundishwa maelekezo yote kiuimbaji na kiupiga mziki pia. Tutakapofika makanisani, naamini tutafanya vizuri zaidi. Sina mengi ya kusema. Bwana awabariki.
Mimi naitwa Patroba Ndege Maginga. Ni mwalimu wa kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Jiwe Kuu. Tunashukuru kwa mkutano huu kwa sababu kila jambo na wakati wake. Mambo ambayo ya msingi kabisa katika mkutano huu ambayo nimeweza kuondoka nayo kama kiongozi wa kwaya, kwanza ni yale mabadiliko ya kiibada ya kumsifu Mungu katika kanisa la Waadventista wa Sabato, ule utaratibu wa kuendesha ibada na kuwepo na kipindi cha kumsifu Mungu. Kwa kweli nimeona ni badiliko kubwa, kwa sababu mara nyingi tulidhani kwamba mpangilio wa ibada ni kanuni unaongozwa na utaratibu wa kanuni ya kanisa. Kwa hiyo ukawa umetufunga vile vile miaka mingi, lakini leo tumefunguka, tumeona mapya pia. Lakini pamoja na hilo, katika masuala ya kimuziki tumepata mapya pia, kwa sababu muziki ni mpya kila siku. Tumekutana na yale ambayo hatukuwa nayo kama walimu wa kwaya. Tutakwenda kubadilisha kwaya zetu, kuziboresha, kuziweka katika misingi tuliyokwisha iacha, aidha kwa kubuni melodi mbalimbali ambazo zimeingizwa katika makanisa mbalimbali, tukisahau kurudi kwenye misingi yetu. Hili ni jambo la msingi. Tumefurahi kwa kweli na tunamshukuru Mungu. Tutabadilika. Tunataraji kubadilika kutokana na yale tuliyoyapata pale, kuyafikisha kwa makanisa yetu na kwa washiriki kwa ujumla. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Yohana Lamek Ruben, ni mwenyekiti wa kwaya vijana Inalo. Tupo hapa katika kongamano la waimbaji ambapo tumejifunza mambo mengi sana, ikiwemo kuacha utumiaji wa biti zinazotumia reggae Na uimbaji mzuri ambao unatakiwa katika mfumo wa Kiadventista wa Sabato. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Vincent Mirego, ni mshiriki wa kanisa la Ngudu Central, mtaa wa Kwimba. Namshukuru Mungu kwa namna ya pekee ambavyo ameweza kutufikisha katika semina hizi, na wakufunzi ambao wameziandaa kwa kweli wamefanya vizuri. Kiukweli tumefurahi kwa ajili ya semina hizi. Tumejifunza namna ambavyo tunapaswa kumwimbia Mungu kwa ustadi vizuri, kwa sababu mziki wa kiroho unatakiwa uende kwa utukufu wa Mungu, kwa sababu walio wengi wanachanganya mziki wa kanisani na mziki wa kidunia, kitu ambacho hakipendezi. Kwa hiyo tulichojifunza ni kwamba tunaenda tujifunze namna ambavyo tunatakiwa kumwimbia Mungu, miziki ambayo haimpendezi Mungu kama ya pop, blues na mambo mengine kama ya reggae, tuyaondoe ndani ya kanisa kwa sababu hayatakiwi. Kwa hiyo tunaenda kuwaelekeza na wengine ambao hawajui waweze kujua namna ya kumtukuza Mungu vizuri.
Piga magoti, piga magoti, piga magoti, piga magoti chini. Umeshinda. Umeshinda mama, hongera sana.
Naam, hao ni baadhi ya wabatizwa ambao ni waimbaji lakini wamemwamini Bwana kuwa mwokozi wa maisha yao na wamebatizwa katika semina hizi. Na ukitazama ni umri umeenda kidogo. Hebu tusikilize maneno haya.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ngoja subiri. Huu mkono ufunike mdomo na pua hivi. Alafu kwa vile ni mwanaume piga magoti tena. Piga magoti, piga.
Mzee,
Mimi naitwa Eric Charles.
unajisikiaje mara baada ya kubatizwa ndani ya maji mengi?
Najisikia furaha sana kwa sababu nimezaliwa upya, naanza safari kutegemea Yesu.
Unatamani kufanya nini hasa cha ukishafika kule kanisani kuwa kama mshiriki mpya?
Mimi ninachotamka tarajia kufanya ni kuendeleza neno la Mungu ili ambao hawajajua neno la Mungu wajue na wakoa wapate Yesu Kristo, kwa sababu nyakati zimefika mwisho na Yesu alisema nendeni mkatangaze ubiri na watu wangu waje. Sasa tunajitahidi kwenda kutafuta kondoo waliopotea ili waje kwenye nani ya Mungu.
Wewe ni mwimbaji?
Amna, mimi sio mwimbaji.
Mmetoka katika semina za uimbaji. Natamani labda umebatizwa katika hapa nikiwepo moja ya uimbaji, labda utaenda kuwa mwimbaji.
Sawa, wakati ikifika nitaenda, kwa sababu mimi popote pale alipo Yesu nitaenda.
Unatamani kuimba sauti ya ngapi?
Mimi nasema napenda kuimba sauti ya pili.
Ya pili. Asante sana. Blazo, unaitwa nani?
Doto Joseph.
Doto Joseph. Wewe unajisikiaje mara baada ya kutoka katika maji mengi?
Nisikia niko fresh kabisa.
Uko fresh? Yaani unajisikia raha?
Raha kabisa.
Utaenda kufanya nini hasa kule kanisani kama mshiriki?
Lazima kumfuata tu Mungu tu, anaanza kuomba tu kila siku huko.
Kuomba. Asante sana. Kuna mbatizo mwingine kaka, sogea hapa tu haraka haraka. Unaitwa nani?
Joel.
Ase pole. Nikupe pole ama hongera?
Hongera.
Hongera bwana.
Asante.
Mara baada ya kutoka kule unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Vizuri. Viapo vile 13 kwako unavitunza vipi?
Na vitunza kwa nani?
Geuka hapa mtazamaji akuone.
Na vitunza kwa kumwabudu Mungu.
Kumwabudu Mungu. Wewe ni mwimbaji?
Amna.
Maana leo umebatizwa katika semina za uimbaji nikajua labda tayari umeongoka katika uimbaji.
Labda sasa hivi ndo nitakuwa mwimbaji.
Ete? Ulikuwa muumini wa kanisa hili?
Amna.
Na ulikuwa kanisa gani?
Roman Catholic.
Lakini sasa hivi ndio muamini ubatizo wa kweli ndio huu. Asante sana. Mtazamaji, tupate break fupi na mara baada ya hapo nitakujuza nini kinachoendelea.
Bibi hongera eh? Jina lako nani unasema? Maria. Maria, hongera sana. Kutoka. Fanyeni njoo hapa mbele yake. Wewe njoo. Geuka angalia kule, wewe geuka. Mdogo mdogo. Haya. Ubatizo huu ndio ubatizo ambao Yesu Kristo kielelezo chetu aliweza kubatizwa, na Yohana Mbatizaji alibatizwa na kubatizwa kwa ubatizo huu. Na leo tunapofunga kilele cha tamasha la nyimbo, tumeona ni vyema tufunge kilele hiki kwa njia ya ubatizo. Na tunamshukuru Mungu sana kwa sababu waliobatizwa leo Ni wazee walioshiba miaka, na hii inatuambia kwamba Yesu amekaribia kurudi. Vijana, umri wa kati na wazee wote watamkimbilia Yesu. Na Biblia iko wazi, habari njema ya ufalme itahubiriwa kuwa ushuhuda, ndipo ule mwisho utakapokuja. Ukiona wazee wanamkimbilia Kristo, vijana wanamkimbilia Yesu, umri wa kati wanamkimbilia Yesu, ujue kwamba ile Mathayo 24 na mstari wa 14 kwamba habari njema ya ufalme itahubiriwa, ujue kwamba sasa inakamilika. Na hivyo basi wale waliobatizwa zamani tunapaswa kupata ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo unaokomesha dhambi katika maisha yetu, ili kazi malizike tuweze kwenda nyumbani. Tuombe. Baba Mwenyezi, ninapoiangalia mbingu baada ya ubatizo huu ni furaha na shangwe kwa sababu ya ndugu na dada ambao wameingia ndani ya kanisa lako kwa njia ya ubatizo, na wakuingia kanisani tu wamejiunga na familia yako. Na kwa sababu wamejiunga na familia yako, wapokee, wakumbatie. Yule mwovu atatamani kuwarudisha kule dhambini, lakini kwa sababu ulimshinda pale msalabani, shinda kwa ajili ya wana na binti zako. Asante kwa sababu utawashikilia na utawatuma wakawaleta wengine, na baada ya kuwaleta wengine, kazi inapomalizika, ruhusu tuingie makao ya milele. Ni katika jina lake Yesu, amina. Haya, asante. Watoto ni wangapi wakikuwa wanatamani wabatizwe? Haya, na watu wazima pia. Bwana wabariki sana.
Namna hiyo mtazamaji, watoto wanatamani kubatizwa. Imekuwa ni njema sana leo mtazamaji. Wengi waliobatizwa ni watu wa makamo, wazee kabisa ndio ambao wamebatizwa hapa katika tukilele cha siku ya semina hapa zilizokuwa zikiendeshwa za South Nyanza Conference. Sasa yes, mtazamaji, mara baada ya kutoka katika ubatizo tumekuja huku nyuma kabisa ambapo waimbaji walikuwa wanakaa huku nyuma na wakipata mapumziko yao kidogo mara baada ya semina. Na hapo ukitazama tupo na baadhi ya waimbaji hawa, watajitambulisha wao kwa majina wanaitwa kina nani na watazungumza kwa uchache tu kwamba wao wamebarikiwa nini hasa na mikutano hii ya semina ya mziki hapa South Nyanza Conference. Tutaanza na dada hapa na mara baada ya hapo tutaelekea upande huu. Kumbuka tu hii ni nyuma ya Kibweta ya Star Religion ama Star TV. Tufuatie katika mitandao ya kijamii, ukiandika tu Matendo ya Kanisa utatukuta vyema kabisa. Karibu na uwe pamoja na sisi. Dada hapa sasa utajitambulisha unaitwa nani na utatuambia umebarikiwa nini na mikutano hii.
Kwa majina anaitwa Mary James. Katika mikutano hii nimebarikiwa mambo mengi. Kwanza kabisa nimebarikiwa kuhusu somo la muziki. Ni somo ambalo limetubariki wengi na pia limetuhamasisha wengi. Na imani kupitia masomo haya ya wale wachungaji, hasa ile somo la muziki, tunaenda kubarikiwa wengi na pia tutaokoka wengi na kuacha yale tulikuwa tukiyafanya nyuma na kufanya yale tuliofundishwa hapa.
Sasa kuna ile kwamba mmetoka hapa nyinyi mmekuwa wawakilishi wa mtaa. Mtaa gani?
Mtaa wa Igoma.
Mtaa wa Igoma. Kuna kwaya mbili mbili ndizo zilikuwa zinatoka. Kwa hiyo nyie mnarudi kule kwenda kuwaseminisha wenzenu kwaya ambazo hazikufika hapa.
Yes.
Kwa mfano ukapewa kama fursa ya wewe kusimama, ehe, wewe ulijifunza nini? Na sisi tuelewe, utawaambiaje?
Kwa kweli nikifika nitawafundisha wenzangu yale nilosomea huku. Kwanza kabisa nitawafundisha jinsi ya kutumia melody. Melody, yani kwanza kabisa nitawafundisha jinsi ya kutumia melody, harmony na mambo mengine mengi tuliojifunza.
Okay, sawa, asante sana. Unaweza kumpa huyo kaka naye atuambie anaitwa nani? Tafadhali shika mic hapo. Unaitwa nani brother?
Naitwa Joshua.
Tuambie safari kwa mtazamaji kwamba wewe umejifunza nini katika mikutano hii?
Katika mikutano hii vitu vingi nimejifunza, lakini kitu kikubwa nilichojifunza ni jinsi ya kupangilia mziki. Katika mikutano hii umefundishwa mafundisho mengi, lakini jinsi ya kupangilia mziki ambao tumepata melody nyingi nyingi, tumepata njia nyingi nyingi za namna tuwekeje mziki wetu ili uwe wa Kiadventista zaidi, namna ya kupanga sauti, Kupangilia wimbo uwe na ujumbe gani kwa watazamaji na kwa wasikilizaji pia, ili wapate kuelewa kile kinachoendelea katika wimbo. Sio unaimba wimbo ndio unaleta ladha, lakini ujumbe wake haupo. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, ikiwemo kimojawapo ikiwemo ni hiyo.
Asante sana kaka. Kaka hapa.
Kwa majina naitwa Sebastian Kazeri, mwimbaji wa kwaya ya kanisa la Nyakato na mshiriki wa kanisa la Nyakato, mtaa wa Nyakato. Katika semina hizi tumefaidika sana na mafundisho ya muziki. Tumefundishwa kwamba kuna muziki wa akili, halafu pia kuna akili ya muziki. Lakini ndio na ya, muziki wa akili na akili ya muziki.
Muziki wa akili na muziki wa akili. Tuelezee hapo sasa.
Muziki wa akili ni ule muziki ambao ukipigwa au watu waimbaji wakiwa wanaimba unamtafakarisha mtu. Maana na tunasema kwamba mtu moyo wake unaburudishwa, na moyo sio moyo hii ogani, bali ni moyo ambao ni akili. Kwa hivyo muziki wa akili ni ule ambao una melody, na melody na maana ya melody ni inagusa roho na moyo. Alafu kuna kitu kinaitwa rhythm. Rhythm inamtafakarisha, inaitwa harmony. Harmony inamtafakarisha mtu, hisia, inagusa hisia. Alafu kuna kitu cha mwisho kinaitwa rhythm. Rhythm ni inahusika na mwili. Kwa hivyo muziki wa Kiadventista au akili ya muziki au muziki wa akili inamaanisha kitu kimoja, kwamba muziki wa Kiadventista Kisabato unakuwa na melody inakuwa juu, alafu inafuata harmony.
Harmony.
Alafu kidogo na kwa mbali sana rhythm, maana rhythm inahusika na mwili.
Mwili. Okay, asante sana.
Okay.
Kaka, hapo teknolojia inabadilika.
Ndio.
Kwenu vijana na hapa semina mmejifunza nini?
Kiukweli kwa majina naitwa Jeremia Thomas, ni mshiriki kutoka kanisa la Nyakato. Katika semina hii tumeweza kujifunza ni namna gani tunaweza kutumia vifaa vya muziki mbalimbali, kwa mfano gitaa, kutumia kinanda au piano, namna ya kutumia vitu vingi ambavyo vinahusisha kukamilika kwa muziki, yani upigaji wa muziki wote, na ni namna gani wale watu wanaosimamia mitambo ya kanisa au ya mikutano ambavyo wanaweza kubalansi muziki unaopaswa kuimbwa kwenye umati wa watu, kuimbwa wakati wa zoezi, namna nyingi pia. Tumeweza kufundishwa ni namna gani unaweza ukapiga kinanda au gitaa wakati wa ibada au wakati wa wito, wakati mtu anaimba.
Wito pale kwenye wito.
Tumeweza kujifunza kitu kinaitwa arpeggion. Arpeggion ni upigaji wa mtu, inaweza kuwa ni gitaa au kinanda, ila ni upigaji ambao unashawishi moyo au unahamisha moyo wa mtu kutoka na sehemu moja kwenda nyingine. Anaweza akafanya pia hatua kutokana na wito uliotolewa. Ndio maana tumejifunza kitu kinachoitwa
Arpeggio.
arpeggion, yeah, arpeggion.
Sawa.
Inamfanya mtu awe dynamic, asiwe kwamba amekalili kwamba kila siku napiga kitu fulani, kila siku ni hichi, anakuwa dynamic.
Sasa
Yeah. Ndio.
kwa mfano zile nyimbo za kwamba beat ni hii kila siku unajua huu ni wimbo fulani, kwa haitakiwi hivyo.
Ndio. Hiyo kitu kwa kutokana na waseminishaji wetu wamesema kwamba ni vizuri, ila sio isizoeleke kwamba kila siku tunatumia hii beat, kila siku ni hii beat. Tumejifunza kwamba ibada, uimbaji pia ni ibada. Ibada, mtu anapoomba hawezi akaomba hivyo hivyo baadaye. Hivyo mtu anapoimba haipaswi tena aimbe hivyo hivyo baadaye, kwa sababu uimbaji ni nini? Ni ibada. Yeah.
Asante sana kaka, hapo mwisho tunamalizia kwako sasa.
Asante pia.
Naam.
Uimbaji wa nyimbo za Kristo mmejifunza vipi na inakuwaje, labda uimbaji katika ibada ukoje? Unaitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Joel Nelson ambaye ni mwimbaji wa kwaya kanisa la Nyakato. Kiukweli katika semina hii nimeweza kujifunza vitu vingi sana. Ya kwamba sisi tumeshazoea kwamba sote Waadventista wa Sabato tunaimba nyimbo za Injili. Na nyimbo hizi za Injili ni nyimbo ambazo zinamtukuza Mungu. Lakini nimegundua kwamba sio kila nyimbo za Injili ni za kumtukuza nani? Za kumtukuza Mungu. Ya kwamba kumbe kuna nyimbo zingine Ambazo tunaziimba zinamtukuza shetani hata katika ibada zetu. Kwa maana hiyo kwamba namaanisha kwamba kuna uimbaji mwingine ambao alikuwa wanazungumzia wachungaji wetu kwamba hizi nyimbo ambazo zinamtukuza shetani zinaimbwa kwa mfumo wa reggae. Yaani unakuta biti inapiga pu chaka pu chaka ambao unaweza kusisimua mwili. Umeona ya kwamba kumbe tunavyoimba staili hiyo ni kwamba tumtukuzi Mungu. Lakini tunapoimba kwa utulivu tunaonesha kicho na heshima na mziki unakuwa umetulia, watu wanapata ujumbe mzuri na Mungu anatukuzwa. Kwa kweli nimejifunza vitu vingi sana. Asante.
Asante sana.
Labda cha kuongezea ni kwamba semina hizi zimetugusa sana, hasa sisi vijana, unaona. Maanake kwaya nyingi za vijana tumekuwa na tunadhani ya kwamba kufanya hizo miziki za reggae, jazz na rock pasipo si kufahamu ndiko kumtukuza Mungu, kumbe sivyo.
Zinakuja kwa kasi.
Tumeambiwa muziki ina asili yake, na tulipopatiwa asili yake kwa kweli unaweza kushangaa kwamba tunaimba, kumbe tunaimba rock, tunaimba jazz, tunaimba pop, tunaimba reggae pasipo si kufahamu.
Yaani bila kufahamu, kumbe unaweza isije kiki, kumbe kuna vitu mle ndani mmevimba vya.
Na ukisikiza ni beats nyingi za kwaya utakuta rhythm ndio iko juu, lakini mpangilio wa muziki tulivyofundishwa hapa inatakiwa melody ndio iwe juu, alafu harmony ifate, alafu kwa mwisho kwa mbali sana rhythm.
Rhythm.
Yeah. Na kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana, sisi wanakwaya tumekuwa tukifanya muziki kwa ajili ya biashara.
Yaani biashara kwamba wa mauzo.
Muziki kwa ajili ya biashara, sio muziki kwa ajili ya ibada. Naona. Na walimu pia wamefanya muziki kuwa ajira kwao pasipo kufanya muziki kuwa utukufu mbele za Mungu. Kwa hivyo wanashindwa kubadilika, japo wanapata ukweli, wanaona kana kwamba wakiupokea ukweli watakosa ajira. Na kama ni umaarufu wa kwaya utapotea wakiacha kuimba vile walivyokuwa naimba. Ndivyo changamoto ambazo inatokea. Lakini kwa sisi ambao ni vijana ambao tumepata au tumebahatika kupata semina hizi, nadhani ni wito kwetu sisi na itakuwa ni dhambi kwetu sisi vijana ikiwa semina hizi hatutazifanyia kazi. Mimi na rafiki zangu hapa tumeamua tutakaporudi kanisani tutaka tuoneshe kwamba kumbe vijana tunaweza kuimba pasipo kutumia hizi vitu ambazo tulikuwa tukizitumia zamani, hizi beats zenye reggae, zenye rock na roll, zenye jazz. Tunaweza, na tumetoka hapa na tunamwomba Mungu na ndivyo atakavyotubariki, maana ametuitia kwa huo wito. Tutakwenda kumwimbia Mungu kwa akili.
Amina. Asante sana. Dada, neno la mwisho tukianzia kwa kaka hapo, neno la mwisho kwa mtazamaji unamwambia nini sasa katika uimbaji mliojifunza hapa? Neno la mwisho.
Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba tujifunze kitu kutoka hapa. Tumejifunza mambo mengi, lakini pia tutoke na kitu akilini kwamba mziki tunaoenda kuimba sasa ni mziki ulio bora, kwa sababu tumefundishwa mambo mengi. Kwa hiyo tunahitajika tujifunze zaidi kuelewa mziki na kuimba kimantiki zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kuwaasa wasikilizaji, tuweke mziki wetu wa Kiadventista uwe ni mziki bora zaidi. Asante.
Dada, neno la mwisho kwa mtazamaji.
Neno langu la mwisho kwa watazamaji, napenda tu kuwasihi wakaweze kuyashika tu yale tuliojifunza hapa, yakawe chachu katika maisha yao ya muziki. Watakapofika makanisani kwao, kila mtu akayazingatia yale tuliofundishwa na wachungaji mbalimbali.
Asante sana. Neno la mwisho kaka.
Neno langu la mwisho kwa watazamaji wote na wenye safari moja kwenda mbinguni, niwakumbushe kitu kimoja kwamba muziki unayo nguvu ya kubadilisha. Muziki ukitimiwa vizuri utabadilisha watu wengi sana wamtazame Mwokozi. Lakini kinyume chake, tusipotumia muziki vizuri tutawageuza watu wengi sana kwenda upotevuni. Hicho.
Asante. Kaka hapo neno la
Okay, mimi ningependa kuongelea kitu kinaitwa muziki wa siku ya leo na siku ya muziki. Ni vitu viwili tofauti. Muziki wa siku ya leo ni muziki ambao umezoeleka kwamba kila siku ni huo huo, lakini kuna siku ya muziki kwamba siku inavyokuja tunafanya muziki wa aina tofauti na ile ambayo tumefanyeje tumeizoea. Ndiyo kanuni ya muziki tuliyojifunza katika hii kambi.
Naam. Mimi kwa muhtasari wangu napenda kusema maneno haya.
Kwamba mziki, sisi kama wanamziki tunapaswa kuzingatia vigezo na masharti ili miziki ambayo tunaweza kuimba iweze kumtukuza Mungu peke yake na wala si mtu mwingine. Yaani tukiweza kufata vile Mungu anavyotuelekeza, kwa sababu hata katika Biblia katoa vifaa ambavyo tunatakiwa tuvitumie katika mziki, katoa namna ya kuimba, kila kitu kimo ndani ya maandiko. Kwa hiyo tukiyachunguza maandiko, kwa kweli tunaweza tukafanya vizuri na pasipo dhambi yoyote katika mziki. Asante.
Asante sana. Na mtazamaji, hivyo ndivyo maoni ya baadhi ya waimbaji hawa ambao wameshiriki katika semina hizi takriban masiku 7, wametoa ya kwao na wataenda kuwafundisha waimbaji wenzao ambao wamewacha kwa makanisani. Kumbuka tu ilikuwa ni kila mtaa ni kwaya mbili mbili zinatoka kuja kupata semina, wakirudi kule wao wanaenda kuwaseminisha waimbaji wenzao. Yes, mtazamaji, na hadi kufikia hapo hatuna la ziada kwa siku hii ya leo. Ni hayo tu ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya timu nzima ambayo tumeambatana nayo kufika hapa katika kanisa la Waadventista Sabato Shamaliwa, mimi naitwa Yohana Benjamin, lakini nyuma ya kamera Faza Blengela anasababisha mambo kwenda vizuri kabisa, na bila kusahau Charles Yegela alikuwa kwa uzuri kabisa akihakikisha matangazo yanakuja vyema kabisa kule studio. Bwana Makuriga, asante sana kwa kuwa pamoja na sisi kuunganisha matangazo haya, lakini Antivai pale studio, asante sana. Mtazamaji, nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata, lakini kipindi kinachofuata ni mziki mchanganyiko katika channel ya Star Legend. Kumbuka kutufuatia katika mitandao yetu YouTube ya Matendo ya Kanisa, na kumbuka tu kusubscribe na kushare na watu wengine ili wabarikiwe sana. Kuwa na siku njema hadi wakati mwingine, na Bwana akubariki sana.